Nataka ambao watabeba vocha na reflectors wawe na wale bodaboda, kwa sababu Mheshimiwa Daibu amekuja kutembelea wana bodaboda wa Changamwe. Kwa hivyo bodaboda kwanza, wengine wafuate baadaye. Ni bodaboda mwanzo, wengine baadaye. Tuko hapa tukisema ya kwamba tumetembelewa na Mheshimiwa Daibu.
Leo hii tumekusanyika na wanabodaboda kwa sababu wanabodaboda kwa fikra yangu ni sekta muhimu sana ya maendeleo ya taifa, na ni sekta ambayo kwa njia moja ama nyingine wametumika vibaya, wamepuuzwa, na hata juzi matatizo ilipotokea tuliona vile walivyopata tabu. Tunataka sekta hii ambayo inalisha family, inasomesha watoto na inajenga taifa, tuweze kuwa na fikra masusu ambayo tutaweza kufanya nao kazi. Tuna mpango chungu nzima ya watu wa bodaboda. Mfano Changamwe tuko na zaidi ya watu 3,000, kwa mwezi inakuwa 1.2 million, kwa mwaka inakuwa 14.8 million. Tafadhali, mumetumika vibaya kwa muda. Kuna wale ambayo maslahi yao kwenu ni wakati wa siasa peke yake, wakati ingine nyinyi hamutambuliki. Wakati juzi mulipata matatizo, hatukuona kiongozi wetu wa sehemu hii akisimama na nyinyi na kuwapatia njia badala. Sasa leo hii musije mukadanganyika tena mukaingia katika bad wagon hiyo tena, tafadhali. Mimi nawaomba, nasimama kwa chama cha Jubilee na ndio chama changu hata 2017, na mnajua 2017 tulishinda, lakini kura iliibiwa. Safari hii niko katika Azimio la Umoja, niko na Baba Raila Amolo Odinga, na mimi ninaamini Baba Raila Odinga wakati wake ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
I'm the chairman of Changamwe Bodaboda Sacco within Changamwe Sub-County. Na mimi katika hii shughuli ya leo, sisi watu wa bodaboda tunashukuru Mheshimiwa Daib kwa kuitisha kikao na sisi. Ni mtu ambaye tulikaa naye chini na tuliona ako na manifesto mzuri ambayo ina favor watu wa bodaboda.
Mimi ni mmoja wale wanaenda kusimama katika wodi ya Chaani nikiwa na tikiti ya independent na sera, niko na sera zangu ambazo ni za wanabodaboda nzuri. Kitu ningependa kusema ni kwamba sisi wanabodaboda tuko na mahitaji mengi na lazima tuwe na leaders ndio tukaweza kufikia ile mahitaji tuko nayo. Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba mimi mwenyewe niliamua kuunga Daibu mkono sababu ana sera yangu niliona kwa bodaboda. Sera ambayo ni kwamba sisi kama wanabodaboda hatujawahi kuona mtu wa kutupromote kama vile watu wengine wakiwa wameajiriwa uanga wanapata promotion. Watu wengi wamefanya bodaboda kwa miaka mingi, wana malaiseni, lakini hatujawahi kuona mkubwa ambaye anaweza kuchukua wale akawapromote. Kwa hivyo tungependa wanabodaboda wetu watolewe kwa boda waende wakuwe madriver, sababu kuna hizo kazi.
Mimi ni bodaboda tena ni aspirant. Mimi nimeamua kufika kwa function ya Abdul Daib leo, ambayo ni mheshimiwa wetu mtarajiwa eneo bunge wa Changamwe, kwa sababu ameamua kutembea na bodaboda, na ile formula naona ameapply ni formula tofauti. Huwa tumetumika kuweka PR, lakini hakuna mwenye ametushika mkono. Sababu ameamua kuwa mimi kama mahindi nyeupe nasimama eneo bunge wa Airport Ward, ameamua anatembea na bodaboda ambayo ni MCA this time round, ili issue zetu ziwe table pale kwa County Assembly, kwa sababu kuna mambo mengi.